Hello there and welcome to yet another episode of The Public Opinion. I'm your host, Marshall Mudo. Now, we started the week on a high note, and this is going to be our first question, with an exchange of words between the president and his deputy. Do you think that this is now the time to call it? This is it now. They are no longer together. Are they apart and there is no turning back? Do you think that is the case? Let's find out.
Baada ya naibu rais na Mheshimiwa Uhuru wakati walijibishana kidogo, lakini kusema ukweli naibu rais na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakati walikuwa Jubilee walikuwa wanafanya kazi pamoja, alafu saa hizi unapata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anasema huyu mjamaa afanyi kazi, kazi yake ni kufanyia kazi kwa nini? Kwa magari. Lakini sisi wana Kenya tunasema ya kwamba hao watu wakati walikuwa Jubilee walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kama ni kufeli walikuwa wanafeli, kama ni kufeli wamefeli pamoja.
The rift between the president and the deputy has widened. The deputy president was spoiling for a fight. He really wanted a fight with the President Uhuru. And President Uhuru was not ready for it. But I think the president is now ready to get on the ground and take Ruto head on.
The recent talk of the president, what he said, and the way the deputy president is behaving, it seems that those two people are no longer together. They have really separated. So the president right now is supporting Azimio, and I think they no longer work together in the government. So which has brought confusion to the citizens. And what I've seen is that the president is trying to raise the dead Jubilee. You know, Jubilee had died, but the president is saying that he has not left government. He's still operating the government.
Kwa vile mi naona ni kuwa rais ako na Raila na hakuna tashwishi yeyote tunayo na rais kuchagua Raila Amolo Odinga. Ako na haki yake na ako na uhuru wake. Jambo ambalo tunasema ni asiingililie katika siasa, ajiuzulu tu kwa heshima zake kama Rais Mwai Kibaki bila kulazimisha watu ama kushurutisha watu ule rais ambaye anafaa achague. Kama hamtaki Ruto ni sawa. Mwishowe ni watu wataamua. Lakini tunataka play a neutral ground, asikae ni kama anaegemea upande fulani, akuwe tu na choice yake, lakini isikuwe ati sasa ata influence state machinery kusaidia mtu fulani.
And since it appears that there is no turning back for the two of them, should Ruto just decide and resign from Jubilee Party and go ahead and resign as the deputy president of Kenya? Will that be a good move or a bad move?
Logically, that is what should happen. If you don't agree, you no longer agree with your boss and his government, it is logical that you resign because you no longer agreed. But you cannot continue criticizing the government, criticizing the boss, while at the same time you are still in the same government, you are still the deputy president, you are earning a salary of a deputy president, you are having state protection, you are living in a government house, even your chickens are protected by policemen, yet you continue attacking the president. He should resign. He should do what Jaramogi did. He should do what other people did, what Matiba did. Yeah, that is what he should do. He should have resigned like yesterday.
Ni katiba ya Kenya kujiuzulu, naibu rais hawezi jiuzulu because lazima tupige kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ndio hand over mtu mwingine. Kusema ati Jubilee already anaweza jiuzulu, by the way anaweza jiuzulu hapo kwa sababu atakuwa ametoka Jubilee ameenda UDA.
Sioni kama anafaa kujiuzulu kama naibu wa rais, sababu alichaguliwa na wananchi na katiba imemzuia, hata rais hawezi mfuta. Kwa hivyo naona chama ya Jubilee anaweza toka, lakini hiyo sio grounds za kutoka kama deputy president. Kama kunao wanataka kumtoa, wapeleke mswada pale bungeni tuone kama wako na namba za kumtoa.
Oh, okay, if the deputy president is willing to resign, then it is okay, because since Corona started, the two people have not been together. So for him to resigning from the Jubilee Party, I think that's the right position he will take as the deputy president and move to his UDA so that he can sell out his own agenda to the people of Kenya and leave the president to work with his own Jubilee. They are no longer together in the Jubilee Party, so it is time everybody gets out and forms his own party. If the president is going to remain on Jubilee, let him remain on his Jubilee. But the deputy president, it is time for him to resign because even the elections are nearing. Yeah.
Naona kuwa itamlazimu William Ruto atoke katika chama ya UDA, ya Jubilee aingie chama ya UDA. Lakini sijui kama hiyo itamaanisha kuwa atajiuzulu kama naibu wa rais, sababu alichaguliwa na Uhuru Muigai Kenyatta, na wakisema ni kama ni kujiuzulu, wanajiuzulu wote wawili kutoka kwa serikali. Lakini kwa chama ya Jubilee najua ipo wakati lazima watatoka before tukuwe na nominations na atakuwa upande wa UDA. Ni muda tu tulikuwa tunangoja, wafuasi ndo walienda wa kwanza kama sisi ambao tulikuwa Jubilee, tulitoka wengi kwa maelfu, kwa mamilioni. Sasa tulikuwa tu tunangoja viongozi wetu.
And with a number of resignations coming in from CS, CS and PS, which one was the most shocking one, the most outstanding one, and which one was not expected?
Mtu kama Keter najua huyo anaenda kushinda. Boinnet najua huyo anaenda kushinda. Watu kama Sicily Kariuki ndio sijui kutaenda namna gani, sababu nimeona ameenda upande wa Azimio na pia kule Nyandarua kuna Kimemia na najua pia atakuwa upande wa Azimio. Kwa hivyo naona hapo kwa wale ambao walijiuzulu upande wa Azimio wataenda kuvurugana sana kwa chama yao ama kwa alliance yao, lakini wale ambao walitoka kwenda upande wa UDA naona tu iko sawa, wata leverage ile skills ambazo walipata katika serikali kwa kuendeleza kaunti zao.
Mimi nikiangalia CS ambaye amejiuzulu ni Charles Keter. Charles Keter ndiye anaweza kupata chance kwa sababu huko ukiangalia siasa ya Kericho saa hizi huyu jamaa wakati alikuja kasa kabla hajajiuzulu alikuwa na naibu rais wakati walikuwa huko kwa mkutano. Hata ni tuliangalia dalili ya huyu Charles, tuliona yeye anaweza kuwa ni yeye peke yake ndiye anaweza kuwa kama gavana wa Kericho, lakini hao wengine kina Sicily Kariuki sijui nani nani kina Munyes huko wa Turkana, mimi sioni kama wanaweza faulu katika hiyo nini katika hiyo nini ya ugavana.
I've seen several CS have resigned. Now, these CS that have resigned and they're going to, most of them are going to for governorship positions. I think it entirely depends on where that person is going to contest. I'll give an example, somebody like Charles Keter, who is going to contest in Kericho. It is almost clear that if he gets the UDA ticket, he will become a governor. Somebody like Munyes, who is an Azimio and contesting in Turkana, it's almost clear that if he is endorsed by the Azimio team, he will win. But there are others who are just gambling. They might not get the position they are going to contest. Yes.
So many CSs resigning, but like yesterday, two of them resigned. So what I think about the resigning of the CS, it is just correct. If they feel like it is time for them to get out of government as civil servants and to come and run for seats in parliament, then it is okay. That's what I think. For them to resign, I think there's no problem for them resigning from the government, because the government is almost over. The Jubilee government, the time is over. So this is the right time for them to resign, and I think it should be okay. They should resign actually.
And Jimmy Wanjigi is not giving up on his ambitions to vie for the presidency on an ODM ticket.
Should he be given a chance? Is he worth an opponent to Raila Amolo Odinga?
Let me say, as an ODM supporter, myself, I'm an ODM member. And the only person we believe, as of now, the only person we believe can fight in this August 9th contest, can fight, has the strength and the wherewithal to fight, is Raila Amolo Odinga. I don't think Jimmy Wanjigi is so suitable right now to contest, to even front him against William Samoei Ruto. Honestly, let us be sincere. And again, I really don't trust Jimmy Wanjigi. I really don't trust him. I don't know what he's up to. Maybe he's doing that to try and destabilize ODM in favor of William Ruto. I don't know, but I really don't trust him. Yes, but he's not suitable to be the ODM candidate.
Hapana, hawezi menyana na Raila. Mwenye anaweza menyana na Raila ni William Samoei Arap Ruto.
Jimmy Wanjigi kasa first things, mimi nampenda kwa sababu ni mtu ambaye ni mkakamavu. Hata mimi nasema Jimmy Wanjigi angekuwa kama mtu kama angekuwa Musalia, tungekuwa tumeenda mbele. Lakini mimi nikiangalia chini wakati Jimmy Wanjigi amekuwa na Mheshimiwa Raila, Jimmy Wanjigi the first alisaidia Raila 2017, alisaidia Raila sana, hata ikasemekana oh, mara sijui what for what, ati SWAT inatoka Tanzania. Sisi hata tulikuwa tunangojea tu hiyo maneno na hii kufanyika hivyo, lakini inasemekana wakati nakumbuka Jimmy Wanjigi wakati ameshikwa hapo juzi, Jimmy Wanjigi na alikuwa na machungu sana yani ya kuongelesha Raila vibaya. Hata leo gazeti inasemekana ati ile mkutano ya 25 26 haitafanyika kwa sababu yeye alichukua ODM ticket party ndio yani akue kama mgombeaji wa ODM.
Jimmy Wanjigi sijamuelewa sababu wakati aspirants wa presidential ticket ya ODM walipeleka makaratasi yao kwa ofisi yao, tuliona tu ni Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho na Raila Amolo Odinga ambao waliwasilisha makaratasi yao. Sasa mimi sielewi Jimmy Wanjigi alikuwa anataka aje kushindana nao kinominations. Kwa kweli mchezo yao mimi sielewi, labda ni vita tu yake ako nayo kando na Raila Amolo Odinga na shida zao, na sisi kama watu wa UDA tunasema aendelee kung'ang'ana, hiyo ndio demokrasia, lakini simuelewi vile.
Well, that has been it from us here at the Public Opinion. It's always a pleasure to report this to you. Stay tuned, like, subscribe, and remember to share. Oh, don't forget to leave a comment. Tell a friend to tell a friend. This is the Herman Manyora's channel. I'm Marshall Mudo. See you next week.